Vipengele muhimu vya kuombea unapoombea uchumi. Nitataja kama vipengele vitatu, alafu tutaingia kwenye maombi. Na hivi vipengele wewe visikilize, vishike. Hata kama hapa hatutakuwa na masaa mengi ya kuomba, lakini ukiwa nyumbani kwako ombea hivi vipengele. Vipengele muhimu vya kuombea unapoombea uchumi. Kumbuka nimesema tunapoombea uchumi haimaanishi ni wavivu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaoombea uchumi, wapendwa, tunafanya kazi, sisi sio wavivu. Mimi jana kabla ya kuja hapa nilikuwa najenga banda la kondoo nyumbani kama mchungaji, nagongelea mbao, natengeneza banda kwa ajili ya kondoo wangu kufuga. Kwa hiyo ukinikuta nyumbani nafuga, kwa hiyo sio mvivu, ila lazima tumuombe Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Bwana asifiwe. Kuna wakati utanikuta nimevaa nguo za kawaida nafagia banda la kuku. Utanikuta nakimbizana na mbuzi. Utanikuta naenda nafuatilia ng'ombe. Kwa hiyo sisi sio wavivu, ila tunajua Mungu anaweza kuhusika kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo usianze kusema kwa nini tuombee uchumi? Kwa nini lazima tuombee uchumi. Kwa sababu usipoomba kwa ajili ya uchumi unaweza ukabadilika ukaja kuwa mtu mwenye madeni yasiyolipika. Unapata madeni hayalipiki, yaani unachukua mkopo ambao haulipiki, wakati mikopo ipo kwa ajili ya kukusapoti uvuke, lakini unaweza ukakopa ukajikuta huwezi kulipa na wanachukua mpaka kile ulicho nacho. Kwa lazima tuombee uchumi wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka mstari wa 27 au 26 na 27. Warumi mlango wa 8, Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 na 27 anasema hivi, Warumi 8 26 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye. Kwa hiyo kuna sisi alafu kuna Roho. Tunaenda pamoja kanisa? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo kuna sisi alafu kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Anatusaidia nini? Anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo mimi na wewe tu wadhaifu. Kuna maeneo sisi ni wadhaifu. Ni udhaifu unaotajwa hapo ni udhaifu wa aina gani? Anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sisi tunaomba lakini hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa Roho Mtakatifu huwa anakuja kila mwaka kuleta agenda ya maombi na kutusaidia kuomba jinsi itupasavyo. Kwa hiyo anapotuletea wakati huu agenda ya kuombea uchumi, maana yake tunapoombea uchumi, alijua tusingeombea uchumi kipindi hiki. Tunaenda pamoja kanisa? Anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo hatuombi wenyewe, hatuombi peke yetu, tunaomba na Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo kuna udhaifu wa kutokujua kuomba jinsi itupasavyo, na Roho Mtakatifu anatusaidia. Lakini Roho mwenyewe, hebu sema Roho mwenyewe. Anasema Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ile anaposema Roho mwenyewe, manake ni nje ya mawazo yetu, ni nje ya fikra zetu, ni nje ya sisi. Ndiyo maana Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa kuna vitu tunaweza kuvitamka, kuna vitu hatuwezi kuvitamka. Tunaweza tukatamka leo, hatuwezi kutamka wiki ijayo, hatuwezi kutamka miaka 5, hatuwezi kutamka miaka 10. Roho mwenyewe tunapoomba hapa anatusaidia kuomba hata vitu ambavyo hatuwezi kuvitamka, kusikoweza kutamkwa. Bwana asifiwe. Sasa angalia mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Yuko ambaye anachunguza mioyo yetu, lakini yeye anaiangalia nia ya Roho ilivyo. Kwa nini? Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo tunapoomba namna hii, Mungu ametuletea agenda hii, anaangalia mioyo yetu, lakini anaangalia Roho. Roho Mtakatifu ndiye anatuombea kama apendavyo Mungu. Mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kile kipengele Roho hutusaidia udhaifu wetu. Aliona mbele yetu kuna nini? Ameona Tanzania kuna nini? Ameona duniani kuna nini? Hizi agenda za kuombea uchumi yawezekana tusingekuwa nazo. Kwa Roho Mtakatifu amekuja ametudondoshea wazo, tuanze kuomba mapema, tuanze kujiandaa mapema. Nakumbuka kongamano lililopita nilikwambia sasa hivi unaweza ukanunua ardhi, Ardhi kule kijijini, nunua ardhi kule porini. Wote wanaoishi mjini waliishi kwanza porini. Pale Msamvu kulikuwa pori, pale Dar es Salaam Buguruni kulikuwa kichaka, kule Dodoma makao makuu kulikuwa kichaka, lakini leo ni makao makuu. Kwa hiyo nunua ardhi hata kule porini, kanunue ardhi hata kama ni ardhi ya 100,000, baadaye itafika mabilioni ya fedha. Usikimbie, usitake tu banane hapa mjini. Miji inajaa, afu baadaye watu wanakimbia katika mji, makao yanahamishwa. Ndio maana alipokuja mheshimiwa kiongozi mmoja nilimsikia akiomba hivi. Aliomba akasema, tunataka tujengewe hospitali. Ilikuwa ya rufaa. Au nyinyi hamfuatilii? Kiongozi mmoja ni nini? Hivyo hivyo kafuatilia. Waliomba tunataka itanuliwe hospitali. Sasa kumbe kama itajengwa hospitali huwezi jua, yawezekana pale kwenye pori lako ndio itakuja itajengwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati ardhi zinauzwa pale Kiegea, nilikuwa nikihubiri hapa kanisani nikiwaambia nunueni ardhi kule Kiegea, nunueni. Na nikashangaa Wakristo wanauza ardhi Kiegea, wakati mji unaweza ukahama ukahamiwa Kiegea, lakini ghafla mwendo kasi imekuja Kiegea. Nisikilize, nataka tuone tunapoombea uchumi lazima tufanye kazi, lazima tuchukue hiyo nafasi. Mungu anapotuinua lazima tuone, atufungue macho yetu. Mwaka fulani kabla ya makao makuu kuhamia pale Dodoma, makao makuu ya serikali, nilikuwa nikiandika kwenye status. Niliandika hivi, na kushauri kanunue ardhi Dodoma. Kama hutaki kununua ardhi Dodoma, ninunulie mimi. Watu wakawa wanapita kwenye status, wanaona huyu mchungaji anaongea kitu gani, anaongea kitu gani? Kwa sababu kununua ardhi sio fedha, ni hekima ya kimungu. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza ukanunua simu ya 600,000 ukaacha kiwanja cha 300,000. Alafu mwakani simu ya 600,000 inaonekana useless, hamna kitu, lakini kiwanja kikapanda. Unanielewa kanisa? Kwa kama una hela ya kujenga nyumba, jenga. Na unapojenga, jenga nyumba ya nini? Kama unaweza kujenga frame, jenga frame. Hata kama hujui kwa nini unazijenga wewe, ukipata msukumo jenga tu hizo frame. Hata kama wewe huna maono ya biashara, ukijenga frame, wenye maono ya biashara watakuja kuchukua frame wafanye biashara, lakini watakuwa wanakuingizia kipato. Kwa tunaposema habari ya uchumi, lazima uanze kuona mbele. Nataka watu tudake, tutendee kazi kuliko kusikia. Unajua kuna kitu kibaya kama ukasikia alafu usitendee kazi na baadaye likatokea, alafu unasema mchungaji Simba kipindi yuko kijana alihubiri. Haitakusaidia. Narudia tena, haitakusaidia. Niliwaambia watu hapa tulipo mnapaona mjini, lakini yalikuwa mapori, yalikuwa mashamba, yalikuwa ni maeneo ya SUA, chuo cha SUA. Hapa maeneo haya yote, maeneo haya. Bwana asifiwe. Kina Mzee Mangi ni mashahidi. Ukienda pale kwa Mzee Mangi, nenda sasa hivi pale anapoishi Mzee Mangi, waambie hebu Mzee Mangi, nikatie kiwanja kidogo sasa, ni kama atakukatia. Labda mchungaji nikienda. Lakini sina uhakika sana. Watu wana maono yao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nataka tu unielewe, nataka unielewe. Nataka unielewe. Ukianza kuona barabara hii inawekwa, wewe usiangalie barabara, usifurahie lami, angalia nitapata nini lami itakapokuja. Lami inakuja na fursa zake. Lami inakuja na watu wake. Kuna watu watahama mijini watafuata lami, sema ni lami tu, ni chapu hapo Tungi, nikipita tu sha Tungi, nikipita sha mwendo kasi. Yaani ni unasema hao wanaokuja hiyo sha ya kwao hiyo, na wewe unaegesha hapo. Ukija kutafuta maeneo sasa hivi utaambiwa yamejaa, thamani imepanda. Ulikuwa wapi? Si ulizaliwa Morogoro? Si ulikaa Mji Mwema? Kwani ukujua viwanja kipindi inauzwa 200,000 300,000? Wewe ukujua? Okay, ukujua, lakini nataka nikujulishe mambo yanayokuja Tanzania wakati ujao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, kwa hiyo tunapoomba habari ya uchumi, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusiweza kutamkika, lakini anatupa na akili, anatupa na hekima, anatupa na maarifa, anatupa vitu vya kufanya kwa wakati huo. Usipuuzie unaposikia tafakari ya neno la Mungu. Kwa hiyo katika vipengele hivyo vya kuombea, kipengele cha kwanza andika, alafu kafanyie kazi. Ombea afya yako. Ombea afya yako. Kipengele cha kwanza unapoombea uchumi, ombea afya yako. Alafu nitakuonyesha kwa nini ombea afya yako. Waraka ule wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa pili, ni mistari ambayo tunaifahamu kabisa kwa kichwa, si ndio? Waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza na mstari wa pili, ni kitabu ambacho kiko mwishoni kabisa, mwishoni mwishoni kabisa mwa Biblia. Waraka wa tatu wa Yohana.
Kwanza, na bila shaka kina mlango mmoja bila shaka, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili anasema hivi, waraka wa tatu wa Yohana ina mlango mmoja tu, ule mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ameunganisha mafanikio na afya. Mpenzi, naomba ufanikiwe alafu uwe na afya kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa rohoni lakini usifanikiwe mwilini. Unaweza ukawa huna afya. Kwa hiyo kuna aina ya mafanikio inayoambatana na afya. Kwa hiyo unapoombea uchumi wako, ombea afya yako. Muombe Mungu akupe afya njema. Mwambie Mungu, naomba unipe afya njema. Ugonjwa wakati mwingine ni silaha ya adui. Ni silaha ya adui. Sio kila ugonjwa anaopata mtu ni adui amempiga. Lakini sio tuko katika hii miili, wakati mwingine ni uchovu tu wa kawaida. Ni uchovu tu wa kawaida. Ila adui anaweza kapitia hapo kuvuruga uchumi wako. Kwa hiyo alichokihitaji mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 ni afya njema, maana ugonjwa au unaitwa msiba wake ulimtia umaskini. Luka 8:43 mpaka 48. Hatutasoma, kwa wakati wako utasoma. Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 43 mpaka mstari wa 48. Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 43 mpaka 48. Kuna mwanamke alikuwa anaumwa, Biblia inasema anatokwa na damu miaka 12. Hebu sema miaka 12. 12 anatokwa na damu mfululizo. Akatumia fedha zake nyingi kujitibia, ameenda mpaka kwa waganga kujitibia, akamaliza hela zake zote, hana kitu. Lakini leo anakuja anakutana na Yesu Kristo. Uchumi wake umevurugika, lakini anakutana na Yesu Kristo. Yesu hahitaji kulipwa, anahitaji mtu atakayemgusa. Akaenda akagusa upindo wa vazi la Yesu, damu ikakata, mwanamke akapona. Maana kama amepona msiba wake, damu ile imekata, maana yake anaweza kwenda kwenye biashara, anaweza kwenda katikati ya watu, kama kuna ofisi anaweza akaenda, yuko safi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na afya njema ili tuweze kuingia kazini. Ukiwa na afya njema unaweza ukalima, ukiwa na afya njema unaweza ukafanya kazi mahali popote. Ombea afya yako ili adui asije akakupiga huko. Mtakumbuka COVID-19 ilipoingia, mnaita corona, iliingia kama silaha pia ya adui. Iliingia ni vita, ni ugonjwa, lakini unapiga uchumi wa watu. Ulipiga uchumi kwa kiwango kikubwa. Ilipiga sana. Ilipiga uchumi wa watu. Tena hadi uchumi wa mataifa mengine, uchumi ulipigwa. Lakini ni ugonjwa tu mdogo ulipigwa. Nchi nyingine wakasema wakafungia ndani, wasitoke nje. Maana yake hawezi kwenda kufanya kazi yoyote, mnajifungia pale ndani, mko tu pale ndani, mko tu pale ndani. Na watu wengine uchumi ukavurugika kabisa. Kwa hiyo kuna kipindi lazima tuombee afya zetu ili adui asije akatumia eneo la afya kuvuruga uchumi wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo magonjwa ni silaha ya adui katika kusambaratisha uchumi wa mtu, familia na hata taifa. Kwa hiyo lengo hapa ni kwamba magonjwa yasiharibu uchumi wako, fedha zako zisiishie katika matibabu yako wala ya familia. Hii ndio lengo. Tunapoomba tumwambie Mungu, naomba fedha yangu isiishie tu kwenye matibabu, yaani isivurugukie huko. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mnaweza msinielewe hapa. Huwa tunafanya maombi na watu, mtu anakuambia mchungaji, niombee, kila ninaposhika fedha lazima ibuke mgonjwa. Yaani kila anapopata fedha magonjwa, kama sio yeye watoto, ndugu, yanapigwa, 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 fedha inapotea. Andika kipengele cha pili. Ombea akiba yako isitumike kwa matumizi ya nje na kusudi la akiba. Ombea akiba yako. Najua umeanza kuweka akiba, najua utaanza kuweka akiba, lakini ombea akiba yako isitumike kwa matumizi ya nje na kusudi la akiba. Kila akiba ina kusudi. Mtu anaweka akiba kwa ajili ya miaka 5, miaka 10, lakini usije ukala akiba. Kule kijijini tulikuwa tunahifadhi mbegu za mahindi, ni akiba kama mbegu ya wakati ujao.
Tulikuwa hatuweki hata dawa, lakini kuna watu maisha yalikuwa wanawapiga wakaanza kukaanga. Unashangaa nyumba ya pili vitu vinaruka vinanukia. Ukienda unakuta sema hizi ni bisi, ni bisi, ni bisi, lakini unakuta kabisa kuna ndoo imeandikwa mbegu, lakini inatokoswa, inatokota na tunakula. Na tukishagundua yule anakaangaga, kwa mnakaa kule mtaani jioni, sasa twende kwa fulani na anakaanga nje ya makusudi, lakini aliweka kama akiba. Kwa hiyo ombea akiba yako usije ukaila. Mnaweza msinielewe hapa. Ndio maana ukienda kwenye mabenki, ukienda benki, kuna baadhi ya akaunti unaweza ukaenda kuweka fedha, wanakuambia fedha hii unaweka unaitumia baada ya muda gani? Sema baada ya miaka 3. Ndugu, uumwe, ufiwe, upate nini? Wanakuambia hii si umesema kwa ajili ya mtoto hii ada, hii hela utaitoa baada ya miezi 6. Kwa hiyo hapa katikati ugusi, au baada ya mwaka haugusi. Sasa unataka paka benki ikusaidie kwa kiwango hicho, na unaenda unabembeleza, yani wewe, lakini wewe mtoto wa shangazi, nimekufuatilia wewe, ni mtoto wa mjomba wangu kabisa kabisa kabisa. Usije ukatumia akiba nje ya kusudi la akiba. Na watu wengi sana wamekuwa wakiweka akiba zao wamezitumia. Akiba ina kusudi. Bwana asifiwe. Ombea akiba. Akiba yako ni vizuri ikakaa, maana ni kwa ajili ya miaka au siku zijazo, kama Mungu alivyokuwekea msukumo ndani yako. Akiba yoyote, ukisikia tu ndani yako kuweka akiba, maanake Mungu ameona kitu mbele yako. Mnanielewa kanisa? Ngoja niseme lugha hii. Ngoja niseme lugha hii. Ikifika hatua familia inatarajia kupata mtoto, haina gari, lakini utaona tu wanaweka fedha. Sema hii fedha hii ni ya gari, ya kulipia gari itakayotuchukua hapa kwenda hospitali. Kwa hiyo wanaiweka for emergency, dakika yoyote, hawaigusi, iko hapo, hawali hiyo akiba. Ikitokea sasa mlipataje hela? Tuliweka. Na kama hujaweka, manesi na madaktari wataanza kukushauri, anza kuweka hiki, weka kifaa hiki, weka kifaa hiki, usitie aibu sikio, weka kifaa, weka kifaa. Hata kama imetokea ghafla huna fedha, lakini una akiba umeweka. Bila kumwomba Mungu tutakuwa tunakula akiba zetu kabla ya wakati. Mwanzo mlango 41 31 mpaka okay, Mwanzo 41 35 mpaka 57 utasoma pia kwa wakati wako. Mwanzo 41 35 mpaka 57 utasoma kwa wakati wako. Ni kipindi ambacho Yusufu anamwambia mfalme, kiukweli mfalme, tunapaswa kuweka akiba. Mwambie jirani yako kuna miaka ya shibe. Mwambie tena kuna miaka ya shibe. Alafu mwambie kuna miaka ya njaa. Mwambie huwa inatanguliaga ya shibe, alafu inakuja ya njaa. Unanielewa kanisa? Ndio maana unatangulia kufanya kazi alafu unakuja kustaafu. Unanielewa kanisa? Inakujaga miaka ya shibe alafu inakuja miaka ya njaa. Miaka ya shibe watu huwa hawana tahadhari. Miaka ya shibe kila mtu anatumia anavyotaka. Miaka ya njaa anakuja kulia. Sijui kama unanielewa kanisa. Ninamfahamu mtu mmoja amefanya kazi serikalini, mtu mkubwa, lakini hivi ninavyozungumza anakaa kwa watoto wake. Kwa watoto wake. Sio kwa sababu ya uzee, hana hata pa kukaa. Kwa watoto wake. Miaka ya shibe alikuwa anakula, anatumia. Ni shibe. Kuna miaka ya njaa inakuja. Leo hii Mungu akikupa shilingi milioni 50, usifurahie milioni 50. Cheki, chukulia ni mwaka wa shibe. Ona namna gani milioni 50 utaiweka kwa ajili ya mwaka wa njaa. Jaribu kufikiri hapo. Jaribu kufikiri Yusufu alipomwambia mfalme kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa, wekeni chakula, na akaweka chakula kwa sehemu, ameweka kwa kiwango, ameweka kwa kiwango. Jaribu kufikiri tu, jaribu kufikiri tu. Mwisho wa siku wale majamaa wangekula, nini kingetokea? Bwana asifiwe. Cheki, miaka 7 ya njaa Yusufu aliweka kwa mkakati. Ilikuwa ni sehemu sijui ni ya 5 sijui ya 10 akaweka. Jaribu kufikiri miaka 7 ile ile wangekula na kusaza na kumwaga, nini kingetokea? Miaka ya njaa wangekuwa hawana chakula. Na wakati hawana chakula miaka ile ya njaa, tungemlaumu hata Mungu. Tungesema, yani, lakini kila mtu huwa anapitishwa kwenye mwaka wa shibe. Mwaka wa shibe unaweza kuwa mwezi mmoja. Mwaka wa shibe unaweza kuwa miezi 12.
Mwaka wa shibe inaweza kawa miaka 10, lakini ni miaka yako ya shibe. Jiandae mwaka wa njaa, na Mungu huwa anavileta vyote: mwaka wa shibe, mwaka wa njaa, mwaka wa kupata, mwaka wa kukosa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Natoaga mfano huu wa kawaida ili muelewe Mungu yupo. Niliwaambia watu wakati naingia mwaka huu, na bila shaka na mwaka jana, wakati naingia katika huu mwaka, Mungu alinisukuma tu kuweka fedha. Alafu nikamwambia mke wangu tunaweka ada ya mtoto mpaka mwaka unaisha. Tutaweka fedha kwa kiwango hiko, tukaweka fedha tulivyoona sisi kuweka. Hatukujua kwamba fedha zilizokuwa zinaingia zitakata, lakini hatukujua. Lakini tuliweka. Na ninamsomesha mdogo wangu yuko chuo pale, nilikuwa namsomesha kwa ubishi kweli kweli, kama mimi sasa, mdogo wangu usimuombe hela baba wala mama wala mtu yote, nakusomesha mimi. Mimi ndio kaka wako, mimi ndio wa kiume, kwa sababu mimi ndio wa kiume peke yangu pale ndani kwa watoto, waliobaki ni dada zangu. Nikajitutumua mtoto wa kiume, nikiangalia ile flow ya fedha, fedha zinazoingia na Mungu. Mungu akanisemesha, weka ada kwa ajili ya huyo mtoto mdogo wako na watoto wako. Nikaweka. Kwa fedha zilipokuja kukata, namshukuru Mungu, sikwenda kwa mtu kuomba hata 100. Bwana asifiwe. Lakini kipindi naweka nilikuwa sijui. Unajua hata sasa hivi Mungu anavyotusemesha hatujui ya kesho, lakini tukikamata neno hili tutajua mwakani, tutajua miaka 10 ijayo. Wengine wakati wanalia hatutalia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapopata nafasi ya mwaka wa shibe, weka. Weka. Narudia tena, weka. Unapata mpaka marupurupu kazini, weka. Weka. Unafanya kazi na una biashara yako, weka. Umeshindwa kuweka fedha, weka hata watu. Unaweza ukawa huna akiba ya fedha, lakini una akiba ya watu. Bwana asifiwe. Una akiba ya watu. Kuna watu ambao unakwama watakupa. Mtu mmoja alipokuwa na shida, alipokuwa na vitu vyake, akawa anawapa watu. Anaweka, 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 alafu akaondoka. Baadaye anajua kabisa nikiwa na uhitaji fulani nimewekeza atanipa, nimewekeza atanipa.